Kwanza ambalo tumepata manufaa awamu hii ya 8 ya Dr. Ali Hussein Mwinyi ni barabara, ambayo barabara hiyo ni kutokea Meli Tano mpaka Wete, ambayo itakuwa ina kiwango cha lami, na mpaka sasa leo tukizungumzia hapa tarehe 11 mwezi wa kwanza 2025, barabara hiyo imeshafika 80% ya kiwango cha lami. Maana maanisha kwamba imeshafika mpaka Mzambarauni. Kwa hiyo naamini ni 80%. Kwa hiyo tunajivunia sana nikiwa kama kijana ambaye naishi kijijini, pilika zangu ni za mjini, lakini changamoto kubwa kwanza ilikuwa ni barabara, ni miundombinu ya barabara. Kwa hiyo sasa hivi naona ni urahisi gani ambao napata kutoka nyumbani ili kuweza kuja kufanya shughuli zangu katika mji mkuu wa wilaya ya Wete ambapo ni Wete. Lakini vile vile kitu chengine ambacho najivunia kutoka kwa Dr. Ali Hussein Mwinyi, miaka ya 90, miaka ya 2000 ambapo mimi nilikuwa nasoma, sikuwahi kuona skuli yoyote ya ghorofa. Na sikuwa na hamasa, hatukuwa na ile hamasa kubwa kwa sababu unakuta darasani tunakaa wanafunzi 100, 120 darasa moja. Lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba kuna skuli si chini ya 62 ambazo zimejengwa za kisasa. Lakini kati ya skuli hizo ni skuli 34 ambazo ni skuli za magorofa. Katika skuli 34 nusu yake tayari tumejengewa sisi Pemba. Kwa hiyo pia ni jambo la kujivunia. Ninaamini kwamba vijana wanakwenda kupata elimu bora kwa misingi ya miundombinu ya elimu ambayo imejengwa